E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Iconic? Baada ya sekeseke zito la msanii Diamond Platnumz pamoja na ex wake Rita kutupiana maneno ya hapa na pale na kufanya kuwa ndo habari ya mjini, ambapo mwanadada huyo alikuwa akilalamika kuwa Diamond alikuwa hamhudumii na hata kodi ya nyumba kashindwa kumlipia na hata simu anazima. Habari hiyo iliweza kwenda viral sana, kitu ambacho wanakitaa wengi waliweza kujitokeza na kutoa komenti zao. Komenti zilikuwa ni nyingi sana, na baadhi ya komenti hizo zilikuwa ni hivi: ikiwa Diamond Platnumz na utajiri wote alionao, lakini akiombwa hela ya kodi tu anazima simu, sasa mimi ni nani nisipotee online? I say noma sana. Lakini kuna mwingine pia naye akaja na kusema, alo, hakika huyu ndiye balozi wa chama cha wanaume wa bahili Tanzania. Na mwingine pia akaja akasema kwamba nasubiria wangu tu aniombe hata 3,000 ili nivunje laini. Komenti zilikuwa ni nyingi sana, na nikisema nizisome zote hapa sidhani kama tutamaliza sasa hivi. Sasa bwana, baada ya hayo yote, msanii Ibraah kutokea lebo ya Konde Gang aliibuka na kusema kwamba amejitolea kumlipia kodi mwanadada huyo Rita ambaye ni ex wake Diamond Platnumz, na hii imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kufanya watu wengi kumjia juu msanii huyo Ibraah, wakidai pengine ni kiki tu na hakuna kitu kama hicho. Yewe mpenzi mtazamaji wa Iconic, una kipi cha kusema kutokana na sakata hili? Tuandikie kwenye comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Jina langu ni Justin Barabara, karibu tena kwa video zijazo.